Jambo mtazamaji wa Matiya TV, karibu katika Sports Power. Mimi ni John Hika. Na leo Sports Power ya Matiya TV nakuletea kuhusiana na nahodha wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Mbwana Ally Samatta, ambavyo hivi karibuni ameweza kujiunga na timu ya Aston Villa ya nchini Uingereza, ambapo tayari Dean Smith, kocha mkuu wa timu ya Aston Villa inayoshiriki ligi kuu England, amesema kuwa mshambuliaji wake Mbwana Ally Samatta ni lazima kuongeza juhudi ili kufikia malengo yake. Samatta ambaye ni nahodha wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars anakuwa ni mchezaji wa kwanza kutoka ardhi ya Bongo kushiriki ligi kuu England baada ya kupewa dili la miaka 4.5 akitokea klabu ya KRC Genk ya nchini Ubelgiji. Samatta anahitaji mazoezi zaidi na kuongeza juhudi, kwani hapa alipo ni tofauti na kule alikokuwa. Uzuri ni kwamba Samatta mwenyewe analitambua hilo na ana kazi ya kufanya hivyo, amesema Dean Smith, kocha mkuu wa timu ya Aston Villa ya nchini Uingereza. Samatta anatarajiwa kucheza mchezo wake wa kwanza na timu yake mpya kwenye mchezo wa Jumanne ambapo utakuwa ni dhidi ya Leicester City ambao ni wa kombe la Carabao. Kwenye mchezo huo utakaochezwa Januari 28, Aston Villa wakiwa nyumbani kwenye uwanja wa Villa Park wanatakiwa kushinda ili kutinga fainali baada ya mchezo wa kwanza kulazimisha sare ya kufungana bao 1-1. Mtazamaji wa Matiya TV, Sports Power ya Matiya TV leo imekusogezea kuhusiana na nahodha wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Mbwana Ally Samatta ambaye sasa hivi amesaini mkataba na kuweza kujiunga na timu ya Aston Villa ya nchini Uingereza ili kuweza kuitumikia timu hiyo. Na kocha mkuu wa timu hiyo Dean Smith amesema kuwa sasa Samatta ana wajibu wa kuweza kufanya mazoezi zaidi na kuweza kuongeza nguvu kwa sababu kiwango chake ni tofauti na kile alichokuwa nacho katika klabu yake ya awali ya KRC Genk ya nchini Ubelgiji. Mimi ni John Hika wa Sports Power kutoka Matiya TV. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kucomment video zetu.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.